Naam, sasa tunakwenda kuianza safari ya kuzifukuzia zile raundi 8 katika pambano kubwa la main bout kati ya IDDI PIALALI na Arney TINAMPAY katika ulingo wa moto ambao uko hapa Next Door Arena. Ukumbuke ni Boxing Derby na kwenda kuhitimishwa hivyo, ambayo imepewa nguvu kubwa na Global Radio pamoja na gazeti bora la kimichezo Tanzania la Sport Extra. IDDI PIALALI dhidi ya Arney TINAMPAY, raundi 8, pambano hili la kilogramu 69. Wacha tuone mambo atakuwaje. Na PIALALI ameanza kwa kasi ya ajabu kutafuta tafuta ushindi dhidi ya Arney TINAMPAY. Ngoja nikuache upate uondo huo. Mimi nitakuwa natia maneno kadri ambavyo nitakuwa naona kuna jambo ambalo natakiwa kulifanya. Haya, IDDI PIALALI anaonyesha namna gani mwanaume wa kweli anatakiwa kufanya katikati ya ulingo. Napiga double combination uppercut, jab, right zote anazichanganya ili kuhakikisha na score mapema mapema katika raundi za mwanzo hivi kama ambavyo unaona. Lakini Arney TINAMPAY naye ngumi zake zimeonekana kuwa nzito. Akirusha basi na kuamirusha kweli, ikimkuta IDDI PIALALI huwa anapepesuka kweli kweli.
Raundi ya kwanza.
Mwisho wa raundi nambari 1 tumeona ambacho mabondia wote wamekifanya, IDDI PIALALI na Arney TINAMPAY. Bila shaka mtazamaji umeona ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi ya mwenzake. Mimi sitaki kuongeza neno, nataka tuhesabu wote raundi 1 mpaka raundi ya mwisho ili kuona namna gani mambo yatakuwa hapa katikati ya ulingo. Hii ni Dar Boxing Derby inahitimishwa kwa main bout kati ya IDDI PIALALI na Arney TINAMPAY, na hii ni Global TV Online.
Hali ni ngumu kwa IDDI PIALALI. Raundi hii ya pili mashambulizi yamekuwa makali sana kwake. Asipoamka basi aibu inaweza kawa kwake, aibu inaweza kawa kwa taifa pia, kwa sababu Salimu Mtango amefanya kile ambacho alikifanya. Watanzania wote tumefurahi na kuburudika, lakini IDDI PIALALI kwa namna ambavyo imeanza ile pambano hajalianza vizuri sana kiasi ambacho amekuwa akikimbia kimbia katikati ya ulingo, lakini wakati huo huo Arnel TINAMPAY amekuwa akimfuata na kumrusha makonde mazito mazito, na kila konde likimfika mwilini basi utakuta kabisa anapepesuka na kukosa stamina na stamina ya kusimama. Kwa namna ambavyo wa Filipino walivyo na stamina ya kusimama na kuvumilia makonde, basi kazi ipo kwa IDDI PIALALI. Stamina imekuwa changamoto kidogo kwa IDDI PIALALI. Amekuwa akizunguka mara kwa mara, kuzunguka ulingo, na akiendelea kucheza hivyo basi nguvu zake zitaisha mapema na itakuwa balaa zito kwake. Raundi ya pili imetamatika hivyo, inakwenda kuanza raundi ya tatu katika pambano ile raundi 8 main bout katika Da Boxing Derby hapa Next Door Arena. Tumeshuhudia mapambano mbalimbali ya utangulizi na mapambano matatu ya ubingwa, ukiwemo ubingwa wa Salimu Mtango akimchapa Eduardo Mansito, lakini pia ubingwa wa Selemani Kidunda akimchapa Saidi Mbelwa, lakini pia ubingwa wa Adam Kipenga akimchapa Adam Yusuf, ubingwa wa PST na ubingwa wa PST, lakini pia ubingwa wa UBO. Haya, IDDI PIALALI ameamka sasa katika raundi ya tatu, angalau sasa ameanza kurusha makonde ambayo anamfikia Inat TINAMPAY. Hivi ndivyo ambavyo anatakiwa kucheza katika raundi zote, ama tuseme ile raundi ya kwanza na ya pili alikuwa akimsoma na sasa amempatia. Wacha tuone namna ambavyo mambo yatavyokuwa hapa. Ama TINAMPAY anamuingiza katika mtego ili aweze kumtwanga vizuri. Basi haya yote utayaona hapa. Sema huyu Arnel TINAMPAY anacheza kwa papara sana, naye hana hesabu nzuri wakati akienda kurusha mangumi yake ama kurusha yale makonde, anakuwa na papara. Laiti kama angekuwa na hesabu nzuri basi angekuwa anampa wakati mgumu sana IDDI PIALALI, mtoto wa Bagamoyo.
Pialali sasa ameamka, angalau anaweza kuonyesha kwamba anaweza kufanya jambo katika pambano hili. Arney TINAMPAY anaonekana kama nguvu yake imepungua hivi katika raundi hii ya tatu. Pialali huyo sasa, Pialali anaifanya hatari. Pialali anaifanya hatari. Mwisho wa raundi nambari 3, raundi ambayo imekuwa nzuri kwa Mtanzania IDDI PIALALI. Rusha rusha makonde hivi mazuri mazuri ambayo yalionekana kumchanganya Arnel TINAMPAY. Ili da boxing derby, mpambano wa mwisho main bout kati ya Mtanzania IDDI PIALALI na Arney TINAMPAY kutoka Ufilipino. Mapambano ambayo yamepewa nguvu kubwa na Sport Extra, gazeti bora la kimichezo, pamoja na 255 Global Radio, radio bora ya mtandaoni ambayo inapatikana na kusikika dunia nzima katika maeneo yote muhimu ya jiji la Dar es Salaam, katika masoko yote makubwa, soko la Ilala, soko la Buguruni, sokoni Kariakoo kule Shimoni, lakini katika vivuko mbalimbali MV Magogoni na MV Kivukoni pia, lakini kule Mwanza MV Misungwi, MV Mwanza, hata MV Kazi pia inasikika Global Radio, na katika mabasi ya mwendokasi na 10 luti za Ubungo, lakini na 10 luti za Posta na kwenye waiting lounge mbalimbali kule Kabelezo, Bupandwa, kule Busisi na katika vijiwe vyote, vijiwe Nongwa, inasikika Global Radio huko. Na hapa matangazo ya moja kwa moja unayapata kupitia Global TV Online. Tunasema we had value on your life. IDDI PIALALI endelea kukifanya kile ambacho alifanya katika raundi ya tatu. Pialali na papara anataka kushambulia kwa spidi na anajikuta anafanya madhambi. Anamkumbatia mpinzani wake na mara zote mwamuzi anakuwa anamtoa toa hivi. Anamwambia ngumi hazichezwi hivyo. Cheza kwa nafasi shehe.
Mwisho wa raundi namba 4. Raundi imekuwa tamu kweli kweli, mabondia wote wakijaribu kurushiana makonde ili kuona namna gani basi wanaweza kupata ushindi katika mchezo wa round 8 main bout. Ladies and gentlemen, IDDI PIALALI dhidi ya Arnel TINAMPAY. Napenda niwajuze mabibi na mabwana kwamba tunakwenda katika raundi ya 5 ya pambano hili kubwa kabisa la Boxing Derby kutoka hapa katika ukumbi wa Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam. Ushuani huku niko na Anthony Kamonga King akiwa anafanya fanya mambo yake hapa kuhakikisha picha nzuri inakufikia wewe huko Global TV Online. IDDI PIALALI anawasha moto katikati ya ulingo. Raundi ya 5 hiyo imekuwa nzuri pia kwake IDDI PIALALI, anakusanya pointi tu. Shida ni kwamba nayoiona kama makonde ya IDDI PIALALI kama si mazito sana kumshinda mwenzake, sababu hata akimpiga masumu mwenzake atetereki sana kama ambavyo yeye huwa anatetereka sumu likimpata kwenye kichwa chake kile. IDDI PIALALI mambo bam bam kwa upande wake katika raundi hii pia ya 5, akiendelea kuongoza katika zile point kuzikusanya, akipiga piga hivi masumbu yale katika kichwa cha Arnel TINAMPAY. Mwisho wa raundi nambari 5 ni mwanzo wa raundi nambari 6. Main bout kati ya IDDI PIALALI na Arnel TINAMPAY, pambano ya raundi 8 kuwania umashuhuri katika uzito wa kilogramu 69. Pambano ambalo si la ubingwa, ni la kusaka heshima tu.
TINAMPAY anatumia nguvu kubwa sana katika kurusha masumbwi haya. Sema umahiri wa Pialali katika kukwepa ndio ambao pia wanamfanya endelee kuwa salama mpaka hivi sasa. Hesabu za Pialali kwenye kurusha masumbwi sio nzuri. Anakwenda akitumia nguvu, lakini target yake inakuwa si nzuri sana. Mara kadhaa amekuwa akirusha sumbwi lakini anapepesuka mwenyewe. Hii inakuwa ni hatari kwake na kwa afya yake na kwa taifa, kwa sababu akipigwa yeye ni kama tumepigwa Tanzania wote. Ili pambano bado ni 50-50, 50 kwa 50. Yeyote ambaye atajipanga vizuri basi anaweza akajikuta akiibuka na ushindi ama ubingwa katika mchezo huu. IDDI PIALALI, Arney TINAMPAY wote wapo katika kiwango kizuri na uwezo wao kama unalingana hivi, na ndio maana imekuwa ngumu kuona mtu akishambuliwa zaidi katika raundi. Wamekuwa wakishambuliana kwa zamu kwa zamu.
End of round number 6.
Mwisho wa raundi nambari 6, inayofuata ni raundi nambari 7. Itakuwa imebakia raundi moja tu kutamatisha safari hii ya Dar Boxing Derby hapa katika ukumbi wa Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam. Sasa sijui itakuwa ni sare au nani atakuwa ameshinda, mimi sielewi. Majaji ndio ambao watatupa matokeo sahihi, matokeo ya ukweli, kwa sababu wao ndio jicho lao lilikuwa linaona. Naam, raundi 8 za mpambano kati ya IDDI PIALALI na Arney TINAMPAY imemalizika hapa katika ulingo wa Dar Boxing Derby uliopo Next Door Arena Masaki.
Ameshinda kwa point. Maamuzi, tumsikize Arnold TINAMPAY ambacho atakiongea mara baada ya yake. Arnold, congratulations. Second time, You come in Tanzania and you lose this game. How your game, Devil? Why?
Arney TINAMPAY hajakubali matokeo kwamba majaji hawakuwa fair kwa upande wake.
Iddi Pialali. Iddi Pialali.
Arney TINAMPAY hajakubali matokeo,
Iddi Pialali.
anasema majaji hawakuwa upande wake.
Tunataka kusikia maneno mawili kutoka kwako. Wakati huo Arnold TINAMPAY yeye amesema hajakubali matokeo na hajakubaliana na majaji, na yeye ameishia hapo. IDDI PIALALI, have you need to rematch this game?
Anasema kama wanataka kurudiana basi siwe Tanzania.
America. Okay, IDDI PIALALI, hongera kwa ushindi. Arnold TINAMPAY amezungumza, hakubaliani na maamuzi ya majaji, lakini leo hii umeshinda kwa point, unalizungumziaje?
Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuwashukuru Watanzania kwa kuja kunisapoti. Na bondia mshauri, bondia mzuri, bondia mwenye nguvu, lakini bondia mimi fight bondia kutumia akili, kwa sababu nikijua bondia anapenda kupigana na mimi training kutembea. Kwa hiyo huwa nimetengeneza kuscore point nyingi na ndio maana nikampiga. Bondia ni mzuri, lakini kwangu hana uzuri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.